Kwa jibu la haraka haraka, kwa nini Watanzania wanapenda michezo kuliko siasa na kwa nini Wakenya wanapenda siasa kuliko michezo, ni kwamba kwa Tanzania michezo ilitumika kuua ukabila, kwa sababu michezo inaleta watu tofauti tofauti pamoja, wanafurahi na wanataniana. Kwa hiyo serikali ya kwanza ilitumia michezo kwenda kuua ukabila. Tuna vitu viwili ambavyo vilitumika kuua ukabila Tanzania. Tuna michezo, specifically football, na lugha ya Kiswahili. Hivi ndio vilitumika kuua ukabila Tanzania. Kwa upande wa Kenya, wao walivyopata uhuru hawakuachana na mkoloni. Kwa hiyo waliendelea na mkoloni, na siku zote mkoloni huwa anakufundisha siasa, kwa sababu kazi ya siasa ni kuwagawa ili uwatawale. Kwa hiyo Wakenya hawana identity yao, wao ni wakina nani? No. Kenyans, nyinyi hamna identity ni akina nani? You are just like English. Nyinyi ni kama Waingereza, nyinyi ni kama Wamarekani. Ndiko mnakoigaga vitu vyenu. Sasa kwa Tanzania tulifuta kila kitu cha mkoloni, alafu tukaanza kujibrand upya sisi ni akina nani. Kama vile hata Waamerika walivyopata uhuru, ilibidi wafute vitu vya Mwingereza vingi sana, mpaka lugha ya Wamarekani wametengeneza ya kwao. American English is quite different from Great Britain or Queen English. Kuna utofauti mkubwa sana wa lugha ya Kiingereza kwa Marekani na lugha ya Kiingereza kwa Waingereza. Big difference. Hilo yote ilikuwa ni kujitenga na mkoloni wao. Na national sport kwa Marekani ni basketball. Unafikiri kwa nini? Ilikuwa lengo kubwa ni kujitenga na mkoloni. Kingine Wamarekani walichokifanya, Wamarekani shughuli nyingi za Waingereza huwa hawashiriki. Kwa mfano, Waingereza wana kitu kinaitwa michezo ya Jumuiya ya Madola, yaani zile nchi zote zilizotawaliwa na Mwingereza zinakutana, zinakuwa na mambo yao. Marekani hashiriki huo ujinga. You see? So back to the question, kwa nini Watanzania wanapenda michezo kuliko siasa? Na kuna evidence kabisa kwamba siasa Tanzania iko low. Yale maandamano yaliyoitambue mwezi uliopita yalifeli kwa nini? Simba na Yanga wiki hiyo zilikuwa busy na michezo yao ya CAF Champions League na CAF Confederation. The same week Mbowe anarally maandamano. Alipata watu? Msikilize Mbowe alichopata.
Mbona tuoni watu? Niwaulize nyie Watanzania mlivyo. Kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi si sehemu ya Watanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Sababu kuu iliyofanya maandamano yakafeli Tanzania ni kwamba Mtanzania akila akishiba au Mtanzania akiwa na uhakika wa kushiba, huwezi kuichezea akili yake kwa swala la uhalifu, ni ngumu sana. Kwa swala la uvunjifu wa amani ni ngumu. Akaandamane, aache kwenda kuuza mtumba wake. Akaandamane, aache kwenda kibaruani kwake. Yaani you cannot, huwezi, unaanzia wapi? Kwa hiyo kwanza walioandaa maandamano hawakuwa na sababu ya mashiko kwa Watanzania. Tanzania wameshiba. Sababu ya pili, Tanzania ukabila Nyerere aliuzika. Miaka 20 ya Nyerere ya utawala wake aliua ukabila, alidetribalize hii nchi kwa kutumia lugha ya Kiswahili na mpira wa miguu, football. Sasa over the weekend mitandao ilikuwa imejaa habari za Simba na Yanga. Issue ya Mbowe ilikuwa ni kama minus, yani reaction ya issue ya Mbowe ilikuwa ni kama minus 25% negative mitandaoni. Hiyo ndio Tanzania usioijua. Alafu mtu anakuja kwa comment anaambia democracy. Ukitaka democracy kwenda Kenya. Wakenya wana democracy to the extent wameshindwa kutengeneza national stadium. Mechi za qualification za CAF AFCON hawajacheza nyumbani. Waulize, wanakuambia we have a good democracy. Yes, you have the best democracy. Demokrasia peleka Kenya. Tanzania leta maendeleo. Kuna vitanzania vijinga vijinga sana vinakuja kwa comment section hapa vinaniambia masuala ya democracy. If you want democracy go to Kenya. Sisi ni mandugu bana.
Kwa watu wanadhani ati vita ya TZ na Kenya imeanza saa hii, acha niwaelimishe. Hatuwezi pigana na Uganda, wanaongeanga sijui English gani, hawaongei Kiswahili. Hatuwezi pigana na Somalia, hawaongei Kiswahili. Hatuwezi pigana na Ethiopia, hawaongei Kiswahili. Hatuwezi pigana sijui na Rwanda. Lakini wa TZ wanaongea Kiswahili kama sisi wa Kenya. Sisi kuwa mandugu, hiyo ndio kitu inatuma tupigane. Mandugu lazima wapigane juu tunapendana. Lakini kwa vita zote tumepigana, wa TZ tumewapiga, tumewafinya. Kitu TZ wanaweza tushinda ni kupika pilau, na kitu mademu wa TZ wanaweza shinda mademu wa Kenya ni kuvaa dera.
Huwa hatugombanagi. Ukiona Tanzania huielewi kwa democracy, kwenda Kenya kuna democracy nzuri sana. Ndio maana they are stuck in maendeleo.
Tanzania is coming so fast. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nimefundishwa democracy nikiwa mdogo wewe. Democracy imeanza, yani hii nchi ilivyoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, wajanja wa kwanza walikuwa kaskazini. Unasema nini wewe? Mimi nafundishwa masuala ya democracy niko mdogo shuleni huko. Nyinyi mnajua democracy nyinyi wa Tanzania? Mrema aliwafanya nini? Si ndio democracy mnataka? Kavuruga vuruga kaondoka zake. Sasa hivi ni zamu ya Mbowe. Hao wote ni watu wa kaskazini. Nasema nini? Kill democracy, utaona maendeleo. Magufuli aliua democracy kwa miaka yake 6, alifanya nini? Havitasahaulika. Labda nguvu kubwa itumike tumsahau Magufuli, kama vile wa Marekani na Waingereza wanavyotumia nguvu kubwa tusahau umuhimu wa Nyerere katika bara la Afrika, tumtukuze Nelson Mandela. Najiulizaga Mandela alifanya jambo gani kwa Afrika tumkumbuke as the icon of Africa. He contributed nothing to the African continent. He was busy with South Africa. But Nyerere was busy with Africa to liberate Africa, kulikomboa Afrika. Lakini kwa sababu Nyerere alikuwa anapambana wa Afrika wajikomboe na wazungu washindwe kutunyonya, ndio maana katika level ya kimataifa wazungu hawatamkubali Nyerere mpaka Yesu arudi, kwa sababu Nyerere alikuwa anapambana kwa nyima ugali. Heshima anayopewa Mandela haikustahili, ilikuwa ni ya Nyerere. Nyinyi hamjuagi geopolitics. Najua watu wengi nyinyi hamjui geopolitics. Mnakuja masuala ya democracy, democracy. Democracy peleka Marekani, hawezi kutengeneza chupi zao mpaka China watengenezee. Maendeleo peleka China na Russia. Democracy peleka Uingereza. Urusi ameenda kuwachokoza, they did nothing. Hawakufanya jambo lolote. So majirani zetu, nyinyi mna democracy nzuri sana. I know you have the best democracy in Africa. One of the best democracy in Kenya, sorry. Best democracy is found in Kenya. But nataka niwe champion wa kuwa democracy in Tanzania. God bless me. We don't need democracy, we need maendeleo. Tunahitaji maendeleo, hatutaki democracy. Democracy hailetaji maendeleo. Huwezi kuwa na democracy na maendeleo. Kwa sababu democracy all the time you are talking nonsense. Hamfanyi jambo lolote. Muda wa kazi mnaongea tu. That's why China amekill democracy. Democracy peleka Kenya wewe. Tanzania hatutaki democracy. Kamuulize Mbowe kama kuna democracy Tanzania. Kwambia no, there is no democracy in Tanzania. Ni kweli there is no democracy. Kwa sababu hatuna historia ya demokrasia. Demokrasia tuliiua kuanzia day one tulivyopata uhuru. Kwa sababu demokrasia ni kukaa na mzungu. If you are friend of mzungu, you will know democracy. If you are friend of China, you will know maendeleo. So, Wakenya, ndugu zetu, we don't need democracy. We need maendeleo. Na ukirudi nyuma, champion sana demokrasia, utakuta unatengeneza na ukabila. Tunasikia hata kwa Chadema, oh, Chadema chama cha Wachaga. Yes, kulikuwa hujui hilo. Oh, sio, yani ukija swala la politics, Wachaga wanajua politics sababu Wachaga walikaa na wazungu. So kaskazini wanajua siasa kweli kweli. So unakuja hapo na unaniambia democracy. We do not need, tunahitaji to reshape political system yetu itupeleke mbele sisi kama Watanzania. Huwa democracy utaona maendeleo. Jingli nyie. Tuletea democracy hapa. Wakenya they are furious kwa sababu nyie mnawakaribia kimaendeleo. Hawatakubali. Unajua ukiongea na Mkenya anakuonyesha nini? We have big GDP. Hata Wamarekani wana GDP kubwa kuliko China. GDP is brainwashing. I'm telling you, GDP ni uongo. Quality of life is visible. Kuna Mchina alienda Marekani alishangaa. Akasema nchi gani hii kuna gap kubwa la aliyenacho na asiyenacho. This is not a country for human being. Huyu alikuwa Mchina akasema no, hii sio nchi ya kuishi binadamu hii. Wakenya, yani Wakenya eti na nyinyi mmepewa bidi ya kuandaa AFCON 2027. Kama sio Watanzania mngepata hiyo bidi? Come on niggas, let's talk the truth. You did not deserve to have this, to win this bid. Hamkustahili bana. Tumewabeba sisi. You know what is Tanzania? Tanzania are self-controlled and focused in life. Uganda are polite and confident in life. Kenyan are aggressive in life. You know, when you are aggressive, you are out of your mind. You cannot do right things. So, Kenya, you need to get out of that feelings of being angry and furious, hating your little brother that is coming so fast to approach you in the name of maendeleo. Buddha, you need to change quick, fast, minus slow. Mnatakiwa mubadilike. Uwa democracy. I'm telling you, the only way kuleta maendeleo katika East Africa is to kill the democracy and to embrace the njia ya maendeleo. Tuue hii kitu inaitwa democracy. We need to reshape our political system by ourselves. Why would let somebody from another continent to usher for us the way of life, to order us how to live? No, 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 no. We do not accept. It's time for us to write our own way of life. Wakenya, Waganda, Watz, we gotta redefine our own way of life. Tunataka tutoke kwenye hizi njia. Kama democracy ndio hiyo Wakenya wanatuonyesha kwamba hata National Stadium hamuna. Ah, no, no, I don't want democracy.
I'm gonna be fighting for all my strength to make sure that we're gonna kill democracy in Tanzania. We don't need democracy. If democracy is killing Kenyan economy, why would we embrace it? Why? Kwa nini? Hatutaki. TZ, self-controlled, focused in life. That's good, nigga. Ugandan, polite and confident in life. That's good, nigga. Kenyan, aggressive. You gotta change, my nigga. You gotta change that way of life. Maisha ni kujituliza na kufokasi, buda. Mkiwa na hasira, utagongwa sana. I'm telling you. So it's time to uproot the issue of democracy and embrace the new way of life, which is maendeleo. Maendeleo sio kukaa na kuongea sana muda mwingi. Even it's like, sometimes hii kitu naiona hata kwenye channel yangu, in this channel, kwamba ukimkosoa CCM anakuambia huyo Chadema, ukimkosoa Chadema, oya buda, niwaambieni kitu wa Tanzania. Mimi nilifundishwa democracy kuanzia nikiwa mdogo. Wachaga wana hii system. Cha kwanza nilichofundishwa ni marufuku kumsifia kiongozi mkubwa wa nchi, kwa sababu kiongozi mkubwa wa nchi anakumiliki wewe na unacho na ulicho nacho. How can you praise a person who has a total control of your life plus what you have? Huyu mtu nitakuwa umkosoe every single move he make. Huyu mtu anasifiwaga akishatoka madarakani. Sasa hii issue ya kumsifia Mama Samia, you coming here mnaniambia sijui mama, no, mimi sikufundishwa hiyo ndugu, kwa sababu mimi nimefundishwa democracy. In case you didn't know, huruhusiwi kumsifia kiongozi wa nchi anayekumiliki wewe na rasilimali zako. Huyu mtu ni wa kukumbushwa majukumu yake every single day. So you coming here naambia Samia alifanya, come on nigga, unaongea nini nyie? Mnaelewa nini? Wengi wenu siasa mmekuja kuzijua ukubwani. Sisi wenzenu tunafundishwa siasa tukiwa wadogo, kwa sababu we stayed with wazungu for a while. Tulikaa na wazungu kwa muda kiasi pale kaskazini. So we do not need democracy, we need maendeleo. Na maendeleo ni kuelewana na kufanya kazi. Maendeleo sio kuongea sana. Naambia sijui hicha kasema CCM, kasema Chadema. Taka demokrasia, hamia Kenya. Sisi ni mbandugu, hatugombanagi. By the way, Kenya is my second home. I'm gonna come there, nigga. Yo, Nairobi, my nigga. I come on, I'm just coming over you.